Ndani ya mwili wangu, nimepata tatizo ndani ya mguu wangu, natolewa mguu au nakatwa kipande fulani nawekwa kipande kingine.
Mm.
Sifanyi urembo pale. Pale ni sehemu ya tiba kwa ajili, sina pati ya urembo wote.
Mm. Mm. Mm.
Nafanyiwa surgery, nafanyiwa operation, natoa kiungo fulani chenye matatizo na apachikwa kiungo kingine. Hapa hamna urembo wote. Hiyo ni sehemu ya treatment.
Mm. Mm.
Hauwezi ukasema kwamba hapo ni urembo, na Mungu anafahamu hivyo. Kwa mfano, nimalizie hapo.
Nataka ndio.
Mwanzilishi wa kufanya operation ni Mungu mwenyewe.
Ndio.
Alimlaza Adamu, na wanasayansi wa siku hizi wameiga iko, wanaweka nusu kaputi. Mtu anapoteza fahamu, anatoa ubavu, anatoa hiki au kile. Kwa Mungu alitoa ubavu, amefanya operation, ameondoa kitu fulani hapo, umeweza kuona, akamtoa mtu mwingine mpya, akamzalisha mtu mwingine mpya anaitwa Hawa. Kwa hiyo operation, kutoa kitu, kama kuna shida kuweka kitu, kama kuna tatizo, sio sehemu ya urembo wala sio sehemu ya dhambi kwa namna yoyote. Ndio.
Mtu anaweza kuwa na swali rahisi sana.
Ndio.
Eleni imewekwa sikioni, cheni imewekwa shingoni.
Ndio.
Hii cheni, hii eleni ina shida gani kiroho?
Ndio. Sio kiroho. Kwani mwanzo tulisema dhambi ni nini? Dhambi ni uasi wa sheria. Yaani Mungu anasema usifanye, ukifanya tayari inakuwa.
Kwa sababu maandiko ambao umeyasoma mengi yanaonyesha huu urembo wa vitu vya hereni na cheni vilikuwa vinatumika kwa miungu.
Ndio.
Natamani tuende ndani kidogo, tuangalie hizi cheni na hereni kwa namna gani.
Ndio. Ndio.
Alikuwa mtu akivaa tu ni yuko kwenye miungu, au kuna namna zile cheni zilikuwa zinatumika na miungu?
Hapana. Yaani alikuwa akivaa na alikuwa anajitambulisha. Namna alivyokuwa anajiintroduce mwenyewe kwamba mimi ni nani, kama Waisraeli. Nimesoma Waamuzi sura 8 mstari wa 22 mpaka 26, wanasema walivaa pete za, walikuwa na pete za masikio za dhahabu kwa sababu walikuwa ni Waishmaeli. Ukumbuka Waisraeli tu ndio walikuwa wanamwabudu Mungu aliye hai, Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Wengine wote dunia nzima walikuwa ni waabudu miungu, na maandiko yanaeleza hivyo katika Waefeso.
Ndo nauliza nini, kuvaa kwao tu au zile hivyo vitu walivyokuwa wanavivaa walikuwa wana connect na hiyo miungu, au kuvaa tu?
Yani walikuvaa tu vile vitu viliwaintroduce wao kwamba ni waabudu miungu.
Ndo hoja yangu hapa mchungaji ni kwamba huyu mtu kaenda dukani kanunua cheni kavaa,
Kwa hiyo yeah. Manake akivaa anajitambulisha, jamani, mimi ni mwabudu,
amevaa kwa ajili ya urembo ili apendeze.
ni yeye ndo anasema apendeze.
Yeye ana nia, ndo nakuuliza sasa, mtu ana nia kwamba nataka nipendeze, shingo yake ipendeze vizuri, sikio lake apendeze vizuri, anavaa hivi vitu, hajaagana na babu yake, hajaenda kwa mganga yoyote, hajafanya chochote ambacho ni cha kipepo typically.
Ndio. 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 Ndio.
Miungu gani hapa anaabudu?
Yaani kuvaa tu hivyo kama Biblia inavyosema inaonyesha wewe unajiintroduce ni mwabudu miungu. Yaani namna ni kama Waisraeli. Waisraeli walikuwa ili watambulikane kwamba walikuwa sio waabudu miungu.
Ndio.
Ilikuwa ni tofauti. Ndio maana hapa nasema hawa walikuwa wamevaa hayo mapambo kwa sababu walikuwa ni waabudu miungu. Maana yake Waisraeli walikuwa hawavai. Na hiyo ndio ilikuwa ni introduce kwamba hawa sio waabudu miungu.
Ndio. Ndio.
Kutoka 33 ambayo tumeisoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6 inaonyesha dhahiri kwamba Mungu aliwaambia wana wa Israeli, nyinyi ni watu wenye shingo ngumu, nikiingia kati yenu na hayo makorokoro nitawaangamiza dakika moja tu. Sasa ondoeni vyombo vyenu vya uzuri ili nijue nitakavyowatenda. Angalia maandiko hayo. Kumbe Mungu hataki hivyo vitu, kwa kuviweka tu peke yake inaonyesha Mungu hayuko pamoja na wewe.
Ndio.
Na ndio maana Mungu akasema siwezi kwenda pamoja, nitawatumia malaika. Yaani malaika ndio mtakaye kwenda naye. Mimi sitaenda katikati yenu. Tuko hapo. Yakobo anaambia aende akafanye madhabahu. Akawaambia watu ondoeni miungu migeni. Watu wale walielewa kwamba miungu migeni inaambatanishwa na hayo mapambo.
Kwa maelezo ambayo umeeleza kwamba urembo ni kuongeza kitu kwenye mwili ambacho Mungu hakukiweka. Mfano mimi nina kipilipili, nikipaka mafuta ambayo yatabadilisha hali ya nywele yangu, yes, ni shida.
Kuweka kali asili ya nywele yako. Ndio.
Umetoa mfano hapa, mtu amevunjika mguu, ili wawili waunge ule mfupa wakamwekea chuma kule ndani au teknolojia yoyote watakayoitumia. Hichi ni kitu kipya kimeingia mwilini. Lakini kwa maelezo jinsi ambayo umeeleza kwamba si shida, ni wapi tunapata hii justification kwamba ikitokea in case unaumwa, ikitokea in case unajitibu, Justification hiyo inapatikana wapi kwenye maandiko?
Ni kweli. Nimeisoma andiko kwamba Mungu ndio wa kwanza kufanya hivyo. Mungu amefanya operation, yeye mwenyewe ndio wa kwanza kufanya hivyo. Si nimesema hapo?
Hiyo ina justify kwamba mtu akikatwa mguu akiweka mguu wa bandia kwamba sio shida.
Yes. Yes. Ndio, ina justify 100% kwa sababu Mungu yeye ndio aliyefanya. Ni kama watu wengine wanauliza. Wako watu wengine wameniuliza, wanasema mwanadamu hakuzaliwa na nguo.
Ndio.
Wanauliza hivyo.
Ndio.
Kama kila kitu ni andiko, ni andiko, ni andiko, inakuwaje sasa? Adamu sasa alikuwa uchi, inakuwaje sasa? Wewe mbona umevaa nguo hapo, suruali umevaa, inakuwaje? Adamu alijitengenezea nguo za majani, nazo hazikufaa. Mungu aliwatengenezea nguo. Mungu mwenyewe alitengeneza nguo.
Nguo aina gani?
Okay. Kwa wakati ule material iliyotumika ilikuwa ni ngozi. Ilikuwa ni ngozi ndio iliyotumika, na hiyo ilikuwa ni somo zuri kabisa kwamba ngozi walikuwa wamevalishwa, maana yake hata ukipiga tochi, maana yake hata ukipiga tochi hauoni ndani. Maana yake ilikuwa ni mavazi ya kujisitiri kweli kweli. Ilikuwa ni mavazi ya kujisitiri kweli kweli. Na ninapokea maswali mengi mno. Maswali mengi sana. Maswali mengi sana. Kwa hiyo kufanya operation hakuna dhambi yoyote. Kuvaa saa hakuna dhambi yoyote, kwa sababu saa sio urembo. Saa yenyewe haina shida yoyote.
Ziko saa zenye urembo, Pastor.
Okay.
Ziko saa ambazo zina urembo.
Sawa. Saa zenye urembo. Kuna andiko moja nataka kulitafuta hapa. Kuna maswali mengi sana ambayo yes, wako wengine wanasema sasa mchungaji, sasa askofu, mbona unanyoa nywele? Wako watu wananiuliza hivi, mbona unanyoa nywele? Huoni kwamba nacho ni kama unakosoa hivi, unamkosoa Mungu? Ezekiel 44:20, hawatanyoa vichwa vyao wala hawataacha nywele zao kuwa ndefu sana, watazipunguza nywele zao, watapunguza nywele za vichwa vyao tu. Inaonyesha dhahiri kwamba kupunguza nywele hakukuwa na tatizo liwalote. Kwa hiyo unaweza ukaona
Kuna imani au kuna maelezo au kuna idea ya kwamba sio kila kitu kimerekodiwa kwenye Biblia.
Okay.
Na kwa sababu sio kila kitu kimerekodiwa kwenye Biblia,
Ndio.
si kila jambo linaweza likajibiwa na Biblia at once.
Okay.
Je, ikoje hiyo?
Biblia imeandika mambo mengi kwa muhtasari. Na huo ni ukweli usiopingika, imeandikwa kwa muhtasari. Na mimi nashawishika kuamini hakuna swali ambalo litaulizwa Biblia haina jibu, isipokuwa imeandikwa kwa muhtasari. Sasa nani anaipanua hilo jambo? Ni Roho Mtakatifu, sababu yeye ndio mwandishi wa hiyo Biblia. Na kuna ngazi inafika ambapo hautaweza kufafanua kwa 100%. Lakini ili uweze kufafanua, kuna wakati Roho Mtakatifu ndani mwako anakushuhudia kwamba jambo hili ni sawa, jambo hili sio sawa. Kwa mfano, Wakolosai 3:15 inasema amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu.
Ndio.
Kuna baadhi ya mazingira unaweza ukafafanua kwa akili ukashindwa kufafanua, ila moyoni, rohoni huku kuna kwambia hiyo ni tiki, hiyo hapana. Kwa hiyo kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye mfafanuzi, ndiye mwandishi wa Biblia yote, na kwa sababu yeye ndo ameandika kwa muhtasari, yeye ndo anaweza kuipanua ndani ya moyo wako na ukaelewa kwa ndani kuliko vile ambavyo imeandikwa. Sio kama nitakuwa nimejibu swali.
Swali umelijibu kwa sehemu.
Ndio. Ndio.
Na kwa sababu tunaendelea na masuala ya mapambo ndugu mtazamaji na msikilizaji, kokote pale ulipo, nafikiri tunafika tamati sasa kwenye upande huu wa mapambo. Nafikiri tunane wakati mwingine, wakati tunajadili upande mwingine kwenye Injili iliyosahaulika.
Amen. Saulika. Na niseme kanisa la Mungu leo limeisahau injili hii. Ndiyo maana nguvu za Mungu zimekuwa za kubabaisha babaisha tu. Unashangaa mtu pepo mahali fulani pepo anatoa watu 20 wanakemea pepo na pepo hatoki. Mchungaji anakemea, Mpaka anasikia kiu, anakunywa maji, anasikia kiu, anaita na uji, pepo hatoki. Mchungaji mmoja alikuwa rafiki yangu ambaye sasa hivi nimekataa kuwa rafiki yake, nimemkataa kutokana na maisha yake, nimegundua sio. Siku moja wakati anataka kukemea pepo alipigwa ngumi moja ya uso. Ilikuwa ni hatari sana. Sasa haya ndio yanayotokea. Hii ndio shida ambayo inatokea katika kanisa la Mungu. Watu nyakati zile wakina Moses Kulola ni vijana wanashikilia injili hii ninayoizungumza hapa. Nguvu za Mungu zilikuwa sio mchezo. Na Moses Kulola alikuwa akihubiri, alikuwa akihubiri mkutano, watu walikuwa wakiokoka, walikuwa na kama mtu amekuja na wigi, wigi linaondolewa sekunde ile kwenye mkutano pale pale. Anaondolewa. Mtu alikuwa akiingia kanisani na hereni sio, anaondolewa kabla hajaingia kanisani, anaondolewa, alafu ndo anaingia kanisani. Hiyo ndo injili iliyosahaulika. Ilikuwa injili sio. Nyerere, rais wa kwanza wa taifa hili, alikuwa anaenda nyumbani kwa Moses Kulola, anapeleka kitoweo wakati wa Christmas au Pasaka. Hebu angalia viwango hivyo nyakati hizo. Turudi katika injili ambayo kanisa la Mungu mmeisahau, mmeipuuza. Mungu awasaidie.
Amina.
Amen.
Asante sana Pastor, tukutane wakati mwingine.
Amen.
Amina.